Leo tarehe 29 mwezi wa 4 mwaka 2018 umepigwa mtanange wa mpira wa miguu kati ya Simba na Yanga ndani ya uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Mtanange huo uliowakutanisha watani wa jadi ambao hupewa jina la Kariakoo Derby umemalizika kwa Simba kupata ushindi wa goli 1 dhidi ya Yanga, goli lililowekwa kimiani na ERASTO NYONI mnamo dakika ya 37 ya kipindi cha kwanza akiunganisha krosi iliyopigwa na Shiza Ramadhani Kichuya. Katika mtanange huo mchezaji wa timu ya Yanga Hassan Kesi alipigwa kadi nyekundu mnamo dakika ya 48 ya kipindi cha pili kutokana na kumchezea faulo mchezaji wa Simba Asante Kwasi. Kutokana na matokeo hayo, Simba anabaki kileleni kwa kuwa na pointi 62 huku Yanga wakiwa nafasi ya tatu wakiwa na pointi 48 huku wakiwa na viporo vya mechi mbili. Mpaka sasa Simba anahitaji pointi 5 tu ili aweze kutawazwa kuwa bingwa wa ligi kuu Tanzania bara 2017 2018. Mpaka sasa Simba na rekodi ya kutofungwa gemu hata moja katika msimu huu wa mwaka 2017 2018. Je, tutaona kama Simba ataendeleza rekodi hii mpaka mwisho wa ligi au la? Endelea kukaa nasi hapa kupitia your best number one YouTube channel ya Rick Media. Usiache kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ili uzidi kupata info mbalimbali za entertainment na sports kutoka kila pande ya dunia.